الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس اتقوا الله وأطيعوه فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, na kusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwamba siku zote wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala hawa ndio wenye kufaulu, na hali wenye kufaulu siku zote ikiwa mtu anamwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala ni jambo ambalo linamfanya mtu awe mwenye kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Insha Allah taala, katika khutba yetu ya leo tutazungumzia kitu cha habari kinasema wasiyatu binnisai, wasia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyowahusia ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi hijjatil wadaa, hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na hija yake ya mwanzo. Katika hija hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakujaliwa kuhiji tena. Kwa hiyo katika siku ile ya hijjatul wadaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa usia mkubwa juu ya umma huu. Aliyazungumzia aliyozungumzia mingi mingi sana, lakini hayo mengine wala hatutaenda huko kwa sababu sio mada tunayokusudia. Mada tunayokusudia leo ni wasiyatu nabii sallallahu alayhi wasallam linnisai au wasiyatu binnisai. Huu wasia ulitolewa kuhusu wanaume kuwafanyia wema wanawake. Naomba tusikilizane ndugu katika imani. Huenda katika mada hii ya leo insha Allahu taala, akiwa ni akina mama mwenye kusikiliza hutuba hii, basi insha Allah huenda kukawa kuna mambo ndani yake yanamhusu. Kama ni akina baba mwenye kusikiliza hutuba hii, basi insha Allah kutatokea mambo ambayo pia yeye mwenyewe binafsi yanamhusu. Basi insha Allah tusikilizeni Au tusikilizeni wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia juu ya wanawake. Allah tabaraka wa taala anasema katika sura An-Nisaa aya 19, wa'ashiruhunna bilma'ruf, ishini nao wanawake kwa wema, kwa sababu wanawake Allah tabaraka wa taala, Uislamu ndio ambao kwamba wanawake walikuja kuwapa uhuru. Hakuna dini ya aina yoyote, hakuna dhehebu la aina yoyote watu wanalojichagulia kinyume na Uislamu ambao umekuja kumgomboa mwanamke. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijjatul wadai, Mtume anawahusia masahaba chonde chonde juu ya wanawake. Allah tabaraka wa taala anaendelea kusema katika Sura Nisai aya 129, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla mayl fatadharuha kalmu'allaqa wa in tuti'u wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Allah tabaraka wa taala anasema walan tastati'u an ta'dilu baina nisaikum, kama hamutoweza nyinyi wanaume kuwafanyia uadilifu kindakindaki wake zenu, walau harastum, hata kama nyinyi mtakupia kufanya uadilifu, basi hamtoweza jambo hilo la kuwafanyia wanawake uadilifu. Na hawa ni wanawake ambao wanazungumziwa, au huyu ni mwanaume ambaye anazungumziwa, wale waliokuwa wanawake zaidi ya mmoja. Fala tamilu kulla almail, basi msimili, musiegemee, mukaegemea huo mgemeaji uliokuwa ni mbaya mno, mtu akategemea sehemu moja na akaiacha sehemu nyingine, akampendelea huyu na akamwacha mwingine. Mkifanya hivyo kwa mmoja kwa mwingine, yaani mwanamke mmoja umemili upande mmoja, mwanamke mwingine umemtelekeza, fatadharuha kalmuallaqa, mtawaacha wanawake, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, kama vile ambao wamening'inizwa. Kwa nini akasema hivyo Allah? Ikiwa mtu ana mwanamke mmoja au ana wake wawili, mke wake mmoja anamili sehemu moja, huku mmoja kumekaa kama kumenyanyuka, kule kwingine kumelalalala, yule mwingine hataweza kuwa na uhuru na kujisikia kama yuko kwenye ndoa. Bila shaka huyu mwanamke mmoja atakuwa ni mnyonge, mwanamke huyu atakuwa hajisikii kama yuko kwenye ndoa. Mwanamke huyu atakuwa siku zote anaona bora ya kwamba atangaliolewa na wewe. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anatufahamisha hivyo, lakini akatufahamisha Allah akasema mbele wa hii aya, akaendelea kusema wa in tuslihu, lakini kama mtafanya vizuri juu ya wake zenu, watattaku, na mkamcha Allah vizuri kabisa, fa inna Allaha kana ghafuran rahima, Allah kwenu nyinyi ni msamehevu wa hayo ambayo mliyafanya na ni mwenye kusamehe madhambi. Inawezekana mtu alikuwa na mke wake, upande mmoja ana mili, upande mwingine anakuona niko huko huko, lakini Allah anasema ikiwa watu watafanya vizuri juu ya wake zao na wakajua kama hapa tulichokifanya tukakikosea au hichi tulikikosea, wakaingia sehemu ambayo kwamba inastahili sheria kuingia, basi Allah ni mwenye kusamehe madhambi. Kwa hiyo Allah anatufahamisha katika aya hii, kwanza wanadamu tusiwe na tabia ya kupenda kumoja na sehemu nyingine tukawa tumekutelekeza. Ulimuoa mwanamke mwenyewe binafsi kwa kumpenda, kwa maridhiano yenu wenyewe binafsi, na kama ilikuwa haupendi mwanamke huyu kumuoa, basi ilikuwa mwache tu, na alikuwa hauna haja. Au tujalie ulimuoa mwanamke lakini ukaona labda kuna ambao hakuridhishi, hakuna sababu ya kuwa mpaka unamsumbua sana Lakini kuna hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira radhiallahu anhu, Imesimuliwa na Abu Huraira, daraja hadithi hii ni muttafaqun alayhi, wamepokea Imam Bukhari na Muslim. Inasema hivi: An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira anasema, Allah mwenye radhi, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, na hii ilikuwa pia ni hiyo siku ya Hijjatul Wadaa. Alisemaje Mtume? Istausu binnisai khaira, husianeni waumini juu ya kuwafanyia wema wanawake. Istausu binnisai khaira, husianeni chonde chonde juu ya kuwafanyia kheri, kuwatendea wema wanawake. Kwa nini? Fa inna almar'ata khuliqat min dhula'i, kwamba hakika ya hawa wanawake wameumbwa kutokana na ubavu, tena ubavu wenyewe ambao umepinda. Wa inna a'waja ma fi dhala'i al-a'la, na huo ubavu ambao umepinda unatokana na sehemu ya juu kabisa. Mwanamke tunajua kwamba asili ya mwanamke ametokana na ubavu wa Nabiullahi Adam alayhi salam, upande wa kushotoni kwake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amempigia mfano mwanamke ya kwamba mwanamke ni ubavu ambao kwamba umepinda. Akasema fa in dhahabta, ikiwa utauendea ubavu huu ambao umepinda, ambaye ndiye huyo mwanamke, tuqimuhu, ili kusimamia unyooke madhubuti, kasartahu, utauvunja. Yaani mwanamke siku zote kama mwanamke alivyo, yeye mambo yake kama unavyomuona anajielewa mwenyewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ubavu umepinda, huyu mwanamke kapinda, na asili ya kitu ambacho kimeumbwa kimepinda, hivyo kinapopinda hakiwezi kikanyooka kikawa sawa sawa. Kwa hiyo ni kwamba hawa wanawake wana mapungufu. Sasa wanawake huyu ukitaka kumnyoosha kwa hali yote, kwa nguvu zote, basi utauvunja. Pia wa in taraktahu, na kama utauacha huo ubavu ambao umepinda, au huyu mwanamke ambaye kwamba kapinda, anayetokana na asili ya ubavu, huyu mwanamke ukimwacha kutokana hivyo hivyo alivyo, useme mimi muache tu, lam yazal a'waja, hatoacha kupinda kamwe, ataendelea kupinda hivyo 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 alivyo, na anaendelea kuwa hivyo hivyo. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema fastausu binisa, basi nakuhusieni au husianeni ndugu waumini kufanya kuwafanya kheri wanawake. Mwanamke, ndugu waumini, siku zote tunamjua mwanamke ni kitu ambacho kwamba yeye ni mwanamke na anatakikana mwanamke siku zote kuongozwa na mwanamke, kama Allah tabaraka wa taala aliposema arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allah, mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke kwa yale Allah ambayo kwamba amemfadhilisha kwa huyo mwanamke. Lakini huyu mwanamke hawezi na hataki abadani siku zote kuongozwa na huyu mwanamume, sifa yake anavyojifanya mwanamke. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akampigia mfano mwanamke ni kama upande ni kama ubavu ambao kwamba umepinda. Sasa wewe ukiuendea kwa nguvu kwa lengo la kutaka kunyoosha sawa sawa uwe kama uzi, wallahi utauvunja tu. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na kuvunja kwake huo ubavu wenyewe ni talaka. Wewe ukitaka kumnyoosha tu mwanamke, kwenda hivi, nenda hivi, usifanye hivi, utamvunja. Kwa hiyo ndugu Muislamu, tunatakikana jua wanawake kuwatendea kheri na kujua kama wanawake ni wenye mapungufu makubwa, twende nao polepole, pia tusiweze kuwanyoosha kwa nguvu, tuende nao polepole taratibu. Insha Allahu taala Allah atafanya pesi na Tumehusia wake zetu insha Allah taala. Kuna hadithi nyingine inatokana na Amru bin al-Ahwasi al-Khashami radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hajjati al-wada', naye pia alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijjatul wada' yaqulu ba'da an hamida Allah ta'ala wa athna alayhi, baada Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kumhimidi Allah tabaraka wa ta'ala na kumsifu kwa kusema innal hamdalillah nahmaduhu kadha wa kadha mpaka kufikia mwisho, na kumsifu Allah tabaraka wa taala. Anasema baada ya kumsikia hivyo, wa dhakara wa'dhahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja wa'dhi wake ambao alitakikana kuufikisha kwa watu wake. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala, tambueni ya kwamba wastausu binnisai khaira, wausieni au nakuhusieni na ninyi muhusiane kuwafanyia khairi wanawake, fa innama hunna a'wan indakum, kwamba hakika ya hawa wanawake nyinyi ni mateka kwenu nyinyi. Teka siku zote, mateka wanakuwa siku zote wanapokuwa hawana kile ambacho kwa wamekimiliki. Tujalie hapa sisi tupambane na makafiri, au tujalie upambane na mtu wewe mwenyewe binafsi, na mtu yule ufikie pahali pa kumkamata vizuri, uweze kumchukua na umweke sehemu, hana uhuru wa chochote ambacho kwamba atakifanya. Au wewe mwenyewe binafsi mpigie mfano, wewe umemkamata kindege, kidege chenyewe kile umekiweka katika tundu maalum, hakina uhuru. Yule ndege ambapo kwamba utampa chakula ale ashibe, ndio atashiba, hata kama chakula hicho unachompa hahitaji na hahitaji. Wana ndugu zangu Waislamu, jambo hilo kumweka ndege katika kitundu maalum kile halikubaliani na sheria, lakini sio mada yetu. Kwa hiyo yule ndege ambaye kwamba umemweka katika kitundu kile, utampa chakula anachotaka wewe kumpa, lakini hawezi kula kwa raha, ingawa anakula kujisevu tu kile asili. Kwa hiyo hana uhuru. Sasa na hawa wanawake wamepigwa mfano ni kama mateka, Laisa tamlikuna minhunna shay'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hamumiliki kwa hao wanawake chochote. Kwa nini akasema hivyo? Ghaira dhalika, isipokuwa jambo hilo tu la kwamba nyinyi wanawake mmewaoa, mtawamiliki na kuongoza katika kheri ile ambayo kwamba ilitakiwa na sheria. Fanya hivi, fanya hichi na hichi, kwa sababu mwanamke unapoolewa na mume wako, ujue mwanamke wewe unaolewa, huyu mume ambaye kwamba kakuoa ndio kiongozi wako. Uongozi wakati ulipokuwa nao kwa baba yako na mama yako, hajakuoa mume, alikuwa mwanaume au baba na mama ndio anakusimamia wewe mwanamke. Lakini baada ya kujaliwa kuolewa na mume wako, huyu mume wako ndio kiongozi wako mkubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, lau kama mimi ningalipewa amri ya kwamba kiumbe kiweze kumsujudia kiumbe mwingine badala ya Allah, basi mimi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Lakini kwa sababu jambo la kumsujudia mtu hakuna, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza jambo hilo, ndio likawa halipo katika sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa wanawake watakapoleta sasa uovu ambao ni wa wazi kabisa. Hamna tunachomiliki kweli, mume wao wameweka majumbani kwenu, sio mwafanya ambavyo mnataka nyinyi wenyewe binafsi, mambo yaliokuwa hayapo kwenye sheria. Lakini sasa ikiwa wataleta uovu ambao unadhihiriki huu, sasa unadhihiri kama ni uovu, sasa hapo inastahili sheria itumike. Fa in fa'alna, ikiwa watafanya wanawake hao uovu ambao ni wenye kudhihirika dhahiri kabisa, fahjuruhunna fil madaji, basi wahameni hao wanawake katika majumba yao. Hii ni fursa ya mwanzo kwa mwanamke. Katenda uovu ambao kwamba haustahiki na sheria, basi unastahiki kwanza mwanamke huyu kumsema na kumuonya na kumkanya kwa mdomo vizuri. Lakini ikiwa bado hajaendelea kufanya nini, kutulia na kufanya yale ambayo yanatakikana na sheria, basi fanya sheria ya kwanza hii. Lakini bado anaendelea kufanya uovu tu, Wadribuhunna darban ghaira mubarrihi, muwapige vipigo ambavyo kwamba havitawaletea madhara. Mwanamke kafanya hichi mara ya kwanza, mara ya pili amefanya hichi, mara ya tatu kafanya hichi, umemsema bado hajatulia, umemtenga malazi kidogo, hajataka kukaa vizuri. Na mwanamke mwema siku zote, mwanamke mwema siku zote hawezi kumtelekeza mume wake hata siku moja, hawezi kabisa. Ikiwa mwanamke kweli anaolewa akaijua sheria ya Kiislamu vizuri kabisa, mume wake kama atatengana naye malazi siku moja tu, basi atajisikia uchungu, na huyu mwanamke kweli anajijua kama mimi kweli mume wangu kakasirika. Lakini kwa sababu wanawake wa sasa hivi tulionao, kwanza wanajijua wenyewe, hata kama wewe utamtenga malazi ulale kule, yeye wala hahofu hilo, na analala usingizi tu, analala usingizi kabisa dororo, na hana mpango kwamba yeye atajijua kosa lake ni kosa gani, akaenda kumuomba samahani mume wake. Kwa hiyo ikiwa anaendelea kufanya uovu, wadribuhunna darban ghaira mubarrihin, muwapige vipigo ambavyo kwamba haviwaletee madhara. Jamani, mwanamke anachapwa iwapo kwamba ataleta uovu uliokuwa sasa umeshachuka mipaka, umeshamkana mara ya kwanza kama tunavyoona kwa mdomo hajasikia, ukamtinga malazi, ukatengana naye hasikii. Sasa hapo anatakikana kidogo kumchapa kichapo ambacho hakimletei yeye madhara. Ingawa kuna watu nisema wanasema mwanamke apigwi, mwanamke anapigwa kwa kanga tu. Nani kasema maneno mwanamke anapigwa kwa kanga? Mwanamke anachapwa ikistahili kuchapwa, lakini kipigo kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghaira mubarrihin, kile ambacho hakimletee madhara kikamuumiza. Tayeb, anasema fa in ata'nakum, ikiwa sasa hawa wanawake mkifanya hatua ya kwanza na hatua ya pili na hatua hii ya tatu, watakutiini sasa, wakajua makosa yao, fala tabghadu alayhinna sabila, msitafute sasa njia ya kuwadhulumu tena, mkarudisha tena mambo ya mwanzo, wewe hivi, wewe hivi, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, kwa sababu mambo ameshamaliza, hakuna tena mjadala ya kurudisha mambo hayo. Ila akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala fahamuni inna lakum ala nisaikum haqqan, eleweni nyinyi ndugu waumini kwamba nyinyi wanawake wana haki kwenu nyinyi, walinisaikum haqqan, na wake zenu pia. Nyinyi wanaume mna haki kwa wao, walinisaikum haqqan, na wake zenu wana haki kwenu nyinyi waume. Fahaqukum alayhinna, haki zenu nyinyi wanaume juu ya hawa wake zenu. Na wanawake hapo wasikilize vizuri, kwa sababu katika sehemu hii hapa wanakuwepo siku zote wanawachukua wanaume na kuwalaumu vibaya, wakasema wanaume hawafai. Pengine mtu anafikia kumwambia familia yake, nimejuta kuolewa na fulani. Kwa nini? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahaqukum alaihinna, haki zenu nyinyi wanaume kwa hawa wanawake, ala yutina furushakum, ala yutina furushakum, ni kwamba hawa wanawake wasiwaingize watu katika makazi yetu. Tayari hapa ni kwamba mwanamke katika sehemu ambayo kwamba kaolewa na mume, kaekwa na mume, asiingie katika majlisi ile ya mume, yeye mume na mke, mtu ambaye kwamba hajaidhinishwa na mume wake. Anasema ala, eleweka kwamba yutina furushakum man tarakahunna, wasiingize katika makazi yenu watu ambao kwamba wao wanawachukia waume. Kwa mfano, mwanaume anajua huyu fulani ni muovu, aidha hata kama ni mwanamke mwenzako, mwanaume anajua kama huyu mwanamke huyu ni fatano kabisa, huyu hapa ni mdhabdhabina, huyu hapa ni mtu mshirikina fulani, sitaki nyumbani pangu aje. Anaanza mwanamke huyu kutangaza habari za kusema kaolewa na mwanaume ambaye mwanaume wenyewe balaa, mwanaume anayenyoa balaa. Ubalaa wake kitu gani? Mwanaume kwa sababu kajua mwanamke fulani au mwanaume fulani ni mtu mwovu, kamzuia nyumbani kwake asije. Hii haki ya kumzuia mwanamke kuzuiwa na mume wake kama fulani sitaki aje, hata kama dada yako, hii ni haki ya mume, na hastahiki mwanamke huyu kumuingiza ndani ya nyumba ambayo mwanaume hataki aingie.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala yadhanna fi buyutikum liman tarakahunna, na wala wasiadhinishe katika majumba yenu, au wasiadhinishe wanawake katika majumba yao waume wale ambao kwamba wamefanya nini, wanawachukia waume. Akasema Mtume, ala, tambueni, wa haquhunna alaikum, na haki hizo za wanawake kwenu nyinyi sasa waume, antuhsinu ilaihinna, kwanza ni kuwafanyia wema. Kuwafanyia wema. Wema unajulikana, kila wema ambao unajua mke wako anastahili kufanyiwa, jitahidi mwanaume kumfanyia mke wake. Fi kiswatihinna, kutokana na mavazi, apewe mavazi mazuri kwa maana japo mtafutie mavazi mara mbili. Na jambo hili wanaume wamejisahau mno juu ya wake zao, na wakidaiwa mavazi kwa waume zao wanasikia kusema kama mwanamke huyu bora mimi. Hii ni haki yake mwanamke kumdai mume wake mavazi. Kwa hiyo wanaume waweze kuwatafutia mavazi wake zao japo kwa mwaka mara moja, ameshindwa ni mara mbili, basi japo mara moja. Lakini mwanamke anafikia miaka 5, miaka 2, miaka 3, hata mara moja nguo hajatafutiwa na mume wake, atafanya nini? Na alafu mwanaume unakusudia nini mke wako? Mwisho wa siku unamtaka afanye maovu, sio? Na itasababisha hivyo kwa sababu ni bakhili mkubwa, hutaki mke wako kumhudumia kila kitu, hata kitu cha thamani ya shilingi 500, 1000, hata kumchukulia zawadi unashindwa. Wewe unataka nini? Kwa hiyo hii ni haki kwa wanaume juu ya wake zao. Hii ni haki ya wanawake juu ya waume zao. Wa taamihinna, na kuwalisha. Walisheni waume zenu vyakula vizuri au kile Allah tabaraka wa taala anachokujalia wewe. Hadithi hii rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahihun hasan. Tumwombe Allah atujalie tuwe wenye kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika imani, tunamalizia hotuba yetu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ina munasaba kama mara ya kwanza ilipokuwa inazungumza hiyo kwamba habari wasia binisai khaira. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii pia ilikuwa ni katika siku hii hii ya Hijjatul Wadaa. Anasema sio Abu Bakar Siddiq, anasema wa an Iyas bin Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la tadribu imaa Allah, msiwapige vijakazi vya Allah. Na hapa wanaingia hata hawa wake zetu pia na wanaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tusiwapige. Ilipotoka habari hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asili ilikuwa wanawake hawapigi, lakini baadaye Mtume baada ya kusema habari hii, wanawake wakaendelea kuwa majeuri, wakawa wanafanya wanachokitaka wenyewe binafsi. Kwa hiyo baada ya mambo kudhihiri, fajaa Umar Radhiallahu anhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kaja Umar Allah mwiradhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichokuja nacho Umar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu gani? Alisema dhairna nisaa ala azwajihinna, yani alimwambia Rasulullah, wamekuwa majeuri wanawake juu ya waume zao, yani wamekuwa majeuri kweli kweli, yani hawatusikilizi, tukisema hichi wanatuambia hichi, tukiwakataza hili wanafanya hili, tufanyeje? Ndio maana yake farakhasa Rasulullahi, yani farakhasa fi darbihinna, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamruhusu Abu Bakari radhiallahu anhu na masahaba wengine kwamba wawapige wake zao. Kwa hiyo baada ya kupata ruhusa hii masahaba radhiallahu anhu, Abu Bakari akarudi nyumbani huku. Kwa hiyo na wao kichapo kikacharazwa vizuri, kwa sababu wao walikuwa kidogo wanafanya jeuri kwa waume zao, hawawatii. Kwa hiyo ikawa kipigo ni kikubwa, nao wakawachapa vizuri. Faatafa biali rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nisaun kathirun yashkuna azwajahunna, wakaenda wanawake au wakaenda katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wanawake wingi, yashkuna azwajahunna, kwenda kuwashtaki waume zao. Ya Rasulullah, yani walimwambia waume zetu wanatupiga, maana kilikuwa kipigo kikubwa, wanachapwa kabisa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mara ya kwanza alienda masahaba kushtaki, wanawake wamekuwa majeuri, vipi ya Rasulullah? Wachapeni. Kwenda akachapa. Sasa na wao wanakuwa wanapata kichapo, wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulalamika, tunapigwa, waume zetu wanatupiga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laqad atafa bi ali Muhammadin nisaa'un kathiru yashkuna azwajahunna, yani wamekuja wanawake wengi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawashtaki au wanawalalamikia waume zao. Hali kama hii jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa aulaika bikhiyarikum, si wabora, si wabora hao wanaofanya mambo kama hayo, sio wabora. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba si wabora ambao kwamba wanawapiga wake zao. Hapa tulizungumza katika hadithi ya mwanzo, mwanamke ikiwa atafanya jeuri, hatua zile tatu zinachukuliwa katika Qur'ani, zipo nne. Anaonywa katika sura Nisaa kule, hajasikia kuonywa, anatengewa malazi, hakutaka kutengewa malazi, wanaitwa watu wake, hawataki kushaka na watu wake, washakutisha suluhu, bali anaendelea kufanya jeuri. Mwanamke hapo ya mwisho anaachwa. Lakini Mtume baada ya kushaona watu wanapigwa sana, na hichi kipigo hichi ambacho walikuwa wanapigwa, jamani, ni kipigo kibaya, kwa sababu hichi kipigo hichi kilikuwa kinawaletea madhara. Kwa hiyo mwanamke hapigwi kipigo ambacho kikampasua mwili, leo akafanya bobi usoni. Na kuna wanaume wanapiga wake zao vibaya, mashehe, anapigwa mwanamke ngumi, asubuhi amevimba, hata kutoka nje anashindwa. Ndugu Waislamu, mwanamke hapigwi hivyo. Lakini jamani, katika Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema dunia mataun, dunia ni starehe kubwa sana. Wa khairul mataa almar'atu salihah, lakini bora ya starehe iliyokuwa ni nzuri zaidi mtu ni kupata mwanamke mwema. Ndugu katika imani, mtu akipata mwanamke mwema aelewe ya kwamba yeye amepata starehe nzuri. Na yeye mwanamke ambaye kwamba unajijua hujui wajibu wako, pia naye jielewe kama uko katika mashaka, na utakuwa mtu wa motoni kutokumtii mume wako. Na huyu mwanamume pia naye atakwenda kuwa ni mtu wa motoni juu ya kutokuwa si wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sulfanu min ahli nar, Watu wa aina mbili hawa ni watu wa motoni. Makundi ya aina mbili ni ya makundi ya watu wa motoni. Hadithi hii imesimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu, kaipokea Imamu Muslim. Lakini Mtume akasema lam arahuma, sasa hivi mimi sijawaona katika zama zake. Lakini maana yake ni kwamba watatokea na watakuja kuwepo watu hawa, watu wa aina mbili ni watu wa motoni. Akasema watu wa kwanza, qaumun siyatun yadribuna biha nnasu, ni wale watu ambao kwamba wanatembea na fimbo, kazi yao kuwapiga watu. Wako watu kawaida yao wanatembea na fimbo tu, Allah kawajaalia kawapa uwezo, wanatembea na fimbo tu mikononi, wanakukung'uta. Lakini watu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wanisaun kasiyatun ariyatun mumilat, ni wanawake ambao wamevaa lakini kasiyatun ariyatun, wamevaa lakini bado wako uchi. Na jambo hili wallahi limetawala katika jamii. Mwanamke saizi aibu hana wala hana haya aina yoyote. Utamwona kavaa nguo yake, mashallah, unaweza kumwona kavaa nguo na mpaka mirefu 15 mwanamke huyo, lakini kasiyatun ariyatun, kavaa yuko uchi, hata kilichoko ndani ya hicho kinachositiriwa na ndani na hiyo nguo ya nje anafika kuonekana. Lakini sio hivyo tu, mumilatun, wanamili wanaenda kwa mapozi. Mtu hata mwendo anatafuta mwendo maalum wa kwenda, ende mwendo gani ili watu wamuone, oh mashallah fulani. Sasa wanawake walio na tabia hivi, kwanza wajielewe, hawa ni watu wa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akasema Mtume, ruusahunna, vichwa vyao basi hawa wanawake hao, ruusahunna, vichwa vyao, kaasnimatil bukhti almaliyati, ni mfano wa nundu zile za ngamia ambazo zinaenda kwa kuyumbayumba. Nundu wa ngamia ambaye ashamuona ngamia au hata ng'ombe dume ambaye kwamba kawa na nundu kubwa, nundu yake unaiona siku nyingine inakuwa inalala huku inalala huku. Hapo unamwona leo mwanamke sasa hivi anasuka msuko huu, kwanza msuko wenyewe moja analosukia nywele zenyewe sio za kwake, haramu, anaunganisha. Halafu manywele yenyewe anaunganisha tu, sio rangi moja, kati na rangi tofauti kichwani mwanamke huyu. Jambo la pili, leo anaweka msuko hapa, kesho anasimamisha sehemu nyingine. Hawa ni watu wa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yadkhulna aljannata, hawaingii peponi, hawa hawaingii. Wala yajidna rihaha, hata harufu ya pepo jamani hawataisikia watu wao. Kwa hiyo mwanamke jisikilize vizuri, uliye na tabia ya kuwa hivi. Wa inna rihaha la masiratun kadha wa kadha. Mtume akasema na hakika harufu ya pepo inapatikana ukubwa au mbali wa masafa ya mbali kabisa. Sasa hawa wanawake hawa hata harufu hawakusikia. Kwa hiyo Mtume alisema bora ya starehe ya dunia mtu ni kupata mwanamke mwema. Akipata mwanamke mwema anakuwa mstarehe, alhamdulillah. Kikubwa anashukuriwa, kidogo anashukuriwa. Mwanamke aliyekuwa sio mwanamke mwema, haya yote yanatokea kwa mume wake, kupigwa atapigwa, kunyanyaswa atanyanyaswa, na mambo mengine na nyumba atatokea. Lakini sisi wanaume tujitahidi juu ya kuwatii wake zetu. Kama mtu ana wake wawili, ajitahidi kuwafanyia kheri wake zake, kwa sababu amewaoa mwenyewe. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ba'id bainana wa baina shirki wama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib birahmatika ya arhamar rahimin wa aqim as-salah.